Kitu cha kwanza nimefurahi sana. Usiangalie wingi wa watu.
Na kama uko na 400 wewe toa yote tu, lakini utajipanga, si ndio?
That's why tunasema sisi tunataka kuingia mashinani. Leo tungetaka wingi wa watu, kuna kanisa mingi tungeenda kuwapata. But sasa tunaweza enda kwa hiyo kanisa na ukose mtu. But sasa hii tumesema hata mahali pa kuna mtu mmoja tutakaa nao. So tusikuwe na wasiwasi kuangalia tuko na watu gani, because Mama Assembly namjua.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Ukimwona hapa utaona kwa mtandao.
Wapendwa, Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Usipomwona kwa mtandao ako kwa vyama ngapi?
Yesu ni mwema kila wakati na kila wakati
So wakati tunapatana na mama, mama akitoka hapa leo kwa mavyama kama tatu.
anaweza yote.
Akitoka hapa kuna panakutana na watu tuwasalimia.
Neema ya hiyo zingine mmeyaona jinsi ilivyo.
So sisi hatuangalii watu ni wangapi.
Yeye anakujua zaidi jinsi unavyojijua.
Hata tumekuwa na pasta peke yake, bora tu hiyo bado sisi tungeendelea, because sisi tunataka mashinani kuingia ndani.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa nilikuwa na changamoto ya miezi
Hatuangalii wingi wa watu. Juu kama ni wingi wa watu tungeenda pale Westlands, watu ni wengi.
aliyekuwa ni dada Mary, lakini hata alifika akafanya nini, lakini hiyo siku tulikuwa tumeagana na yeye tukutane kule Tao, lakini nataka niwaambie mimi kuna mahali nimelemewa ili atofika ama akose kwenda shughuli zake zenye alikuwa amepangia.
So mimi nataka kusema ni hivi. Ukiangalia hao mandugu zangu na madada zangu wale wameongea, kuna Parklands, kuna Wakarura, kuna Mountain View, ward zote. Tulijichagua sio wale watu wale wako hali ya juu. Wacha tuanze chini because tunataka kufunika Westlands ikuwe ni ya sisi wenyewe.
Lakini katika imani, wakati nilifika kazi nikampigia simu akaniambia watu sijui ninafanya, nikimaliza wacha nifanye nini, nikuje.
Ikuwe rasmi. Ikuwe kama for example Rasa akipata basari anakukumbusha, anakumbuka church ya Lady. So sisi tunasema ni hivi.
Nami nikafika asubuhi nikapata alikuwa Tao.
Alikuwa ameenda term tatu. Na tuache kitu ya kusema sisi ni ya yatima, sisi yatima.
Nilifika mapema sana ikiwa kama saa 6:30, lakini yeye alifika kitu kama saa 8:30.
Tayari ashafunza Alvo kazi team. Na Alvo anaweza. Na tukiangalia jana ile mbinu Alvo alikuwa anapeana nao basari, ni ile tu mbinu the same same team alikuwa anapeana nao basari.
Nilishukuru nikafika kwake, alikuwa kwa ngazi yake, tukaweka vitu ambayo tuliweka.
Alikuwa anatangaza kila mahali.
Sikuamini alisikia vibaya, lakini nilikuwa pale nikiwa haikukuwa na mimi, nikawa tetemeka, kufunguka, kusikia roho inachafuka,
Hivyo ndio venye si ufanya. Alikuwa anapea kila mtu, hapo anaangalia wewe ni wa ward gani, wewe ni wa area gani, because yeye tumelelewa na yeye katika hii kijiji yetu. But ukichukua ule mwingine hatajua formula.
na hiyo hali hata usiku.
So sisi tunaweza sema ni hivi, tuunganeni pamoja.
Lakini sasa maisha ya kupanga hiyo siku,
Maybe Palapala maybe hatapata hata kuwa na pesa kama ile ya team, but tunajua huu ni wetu, tunakaa naye kwa kijiji.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Changamoto ziko wadada, changamoto ziko wandugu, changamoto ziko wapendwa, na changamoto ni tofauti tofauti.
So ile kitu imetuleta hapa ni kitu moja venye Rasa ametuleta hapa. Saa zingine unapata katika kanisa unaleta viti, na saa zingine issue sio kiti, saa zingine ni mabati.
Katika hali ambayo unaweza kutana na hiyo changamoto haiwezi kufanana na ile yangu.
Saa zingine unasema maybe ni mabati, saa zingine issue sio mabati, ni speaker ama tu ni ngoma tu pekee pia ya kupiga.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nilikuwa napanga mwenzangu, nikamwambia nenda pale, nimeona hiyo ndio hiyo, ongea na yeye, toa pesa, twende, namaliza, twende pale, hapo ni hapo, hiyo ni hiyo, tumemaliza, twende sasa, kazi yetu tunaenda.
So kile sisi tulikuwa nasema ni hivi, the main thing is imetuleta ni kuhimiza majenzi wachukue kura number 1, na kama hawana resources kama ID, tuko na warembo wetu pale, anawaandika alafu anaenda kuonyesha mahali penye, na hata iko ile hali penye mtakuwa mnatembea, bado wale warembo watahudumia tu katika hali ya kura, because Gen Z wengi wanajua pa kudemonstrate, wanajua town because huko ndio place ya kudemonstrate, but hawajui kura inachukuliwa wapi.
Nikamwambia nikasikia kizunguzungu, nikasema wacha niambie huyu nisaidie mahali tuende tutafute kiatu. Tukaenda mpaka sababu mahali penye naweza kutetea mwenzangu Kufika huko hata hakuna
Na sisi hatusemi hii kura yako tutakwambia pa kupiga, si kenye tunakuomba ni ya Palapala peke yake.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini katika imani kuwa naambia Mungu unaweza, na unanena katika kitabu cha Isaya 54:17 ya kwamba hakuna silaha yoyote itakayeinuka juu yangu ambayo itakayofaulu, na kama ni magonjwa ambayo inakaa silaha ndani mwangu, mimi nayakataa nipate kuzuia.
But huku kwingine maybe tutarudi kuambia tukipata mtu. So kenye tunasema ni hivi, sisi tumeshukuru. Mama Assembly wetu tunakuanga na wewe. Chenye ina tunahitaji tutakuandikia. Maybe tutaileta yote ama tulete kwa njia kidogo ama tukawie kuileta, but tutaileta. So hiyo ndio kitu main imetuleta, ni kuwaomba na pia kuwasikiza pia.
Kama kuna mwili wangu mahali unaumia, Mungu ondoa.
So si hatuna maneno mengi.
Na kama ninahisi kwa ajili ya mtu mwingine, Baba tembelea.
Umesema inafaa tutembelee huku pia, tutashukuru. So si ya JC kazi yetu ni kuambia watu wachukue kura na kuombea Alvin Palapala kura.
Pande ya huku huku kunyesha nyesha, lakini mahali ambapo tulipanda haikusimama.
Ni hayo tu, Mwenyezi Mungu awabariki. Asante.